Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa fursa hii ya kutoa ufafanuzi kwa mambo mawili ambayo yamezungumziwa hapa. La kwanza linahusu wanaopata.
Waheshimiwa wabunge, ningependa sana tusikilizane kwenye hoja hii. Ni muhimu sana kusikilizana kwa sababu tutafika mahali humu ndani kila mtu atakuwa daktari. Kwa ni muhimu sana kusikiliza ili ujue kama na wewe ukachukue huko wanakochukua ama usiende. Sikiliza maelezo hapa. Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza kuhusu wanaopewa PhD. Kuna namna tatu za kupata PhD, kupata hizi doctorate. Ya kwanza ni ile ya kusomea darasani na kuandika dissertation. Unaipata kwa coursework na dissertation, na unaipata kwenye chuo ambacho kinatambulika, na vyuo vinatambulika popote duniani, na uwezo wetu wa kuvifuatilia vyuo upo popote ambapo utatunukiwa PhD kama hiyo au doctorate, tunaweza tukaifuatilia. Ya pili, unaweza ukaipata kwa kufanya research. Unajisajili kwenye chuo, unafanya utafiti, unasimamiwa. Unaweza usio unaenda darasani, lakini mara kwa mara unawasiliana na msimamizi wako mpaka unakuja kutunukiwa na kile chuo PhD ambayo utakuwa umeipata kwa sababu ya utafiti uliofanya na chapisho ambalo umelitoa, na hilo linaweza likapatikana. Na hapo hapa ukipata hiyo, tuna uwezo wa kufuatilia, tunaweza tukahakiki chuo hicho, kwa sababu vyuo vyote duniani popote vilipo vinasajiliwa na mamlaka inayohusika katika nchi ambayo inahusika. Namna ya tatu ni hizi za heshima ambazo zinatolewa, na ni tradition dunia nzima kwamba kuna watu kwa achievement zao, kwa mchango yao ya aina mbalimbali, chuo kinachotambulika kinaweza kikampa heshima ya kutoa doctorate kwa yule ambaye chuo kimemchagua kwa utaratibu unaohusika. Kwa mfano, nafahamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina utaratibu wake. Ili mtu aweze kutunukiwa doctorate lazima kutolewe proposal ndani ya chuo na mtu ambaye anatambulika, lifanyiwe utafiti, lihakikiwe, halafu baadaye wawasiliane kwa yule ambaye anatakiwa kupata doctorate hiyo, aende akapate. Sasa kwa namna zote hizo tatu, ukipata kwa mfano kwa kufanya darasani coursework na dissertation, au kapata by thesis kwa kuandika research, au katunukiwa, ukiwa unataka kuhakiki au ukitakiwa kuhakiki kile ulichokipata kama ni sahihi. Kwa mfano, unataka kuomba kazi na mahitaji ya kazi hiyo ni kwamba uwe na PhD. Mamlaka ambayo inataka kuajiri inaweza ikataka serikali kupitia TCU ihakiki degree yako kama ni ya kweli, na kazi hiyo tunaifanya vizuri sana. Kama umeipata mahali popote, sisi tutawasiliana na mamlaka ya nchi ile ambayo umeipata, watatuhakikishia kwamba kile ni chuo kikuu kweli, kimesajiliwa, kiko competent na kimekuwa award. Na sisi tukishapata hivyo, tunampelekea yule anayetaka kuajiri na kumweleza kwamba kwa hakika hiki chuo kinafahamika. Kama sio chuo kikuu kinachotambulika, kama ni taasisi tu yoyote ambayo haijasajiliwa mahali popote, lakini imeamua kutoa ile, na wewe unataka kuajiriwa kwa ajili hiyo, tukiuliza tukiambiwa ni taasisi tu lakini haitambuliki kama chuo kikuu, tutapeleka kwa mamlaka inayotaka kukuajiri kueleza kwamba huyo katunukiwa na taasisi ambayo kwa kweli hatuitambui. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, kwa watu ambao wanatunukiwa, mahitaji yanapotokea, atakapotokea, serikali kupitia TCU ifanye uhakiki, tuko tayari kufanya uhakiki na kutambua kwamba nani ameipata. Lakini asipokuja, sisi huwa hatuingilii kwamba mtu ametunukiwa na hakuna mahitaji kwetu sisi kwenda kuhakiki kwamba alichokipewa kinatokana na taasisi ambayo kweli imesajiliwa kama chuo kikuu. Sisi haturespond pale tuulizwe. Hilo ni kwa upande wa kwanza, Mheshimiwa Spika. Huo ni kwa upande jibu la kwanza. Kwa hiyo sisi mahitaji yakija kwamba huyu mtu anahitaji, tunahitaji kuhakiki kile alichokipata kama Ni PhD na amepata na chuo ambacho kinatambulika duniani. Likija hilo hitaji kwetu, kazi hiyo tuna uwezo wa kuifanya vizuri sana. Lakini tukimsikia mtu yuko mahali tu labda amesema ameipata na hatujaulizwa sisi, hatuwezi kwenda kuverify kwa kila mtu mahali popote alipo, kwa sababu labda amesema amepata PhD mpaka tuulizwe, na tukiulizwa tutafanya vizuri sana. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mwongozo wa pili kuhusu matokeo ya mtihani, niseme tu kwa ujumla wake kwamba ni vizuri wote tuwe makini sana na swala la mitihani na hasa udanganyifu katika mitihani. Kwa ujumla wake, tunapozungumza ubora wa elimu ni pamoja na kuhakikisha kwamba wale ambao wanafanya transition kwa kuchujwa kupitia mitihani, ile mitihani inafanyika kwa ukweli na wanapimwa kwa ukweli bila udanganyifu. Madhara ya udanganyifu kwenye mtihani ni makubwa sana kwenye mfumo wetu wa elimu, kwenye uchumi wetu na katika maisha yetu. Ukaja ukakuta daktari ambaye kapita kwa magumashi kwa kudanganya, alafu akakutibu wewe mwanao, madhara yake yatakuwa makubwa sana. Kwa hiyo tuna umakini sana kufuatilia usimamizi wa mitihani. Kwa hili swala la shule hii ya Mara aliyouliza Mheshimiwa Getere, kilichotokea ni kwamba kuna sababu za kutosha kwamba kulikuwa na udanganyifu katika mtihani. Majibu yana mfanano ambao statistically haiwezekani yakafanana bila kuwa na coordinated effort ya kuhakikisha kwamba hawa wanajibu kama walivyoelekezwa. Tumeangalia na sisi wenyewe kama wizara tumekuja kuangalia kuhakiki kilichokuwa kinatokea. Sasa swali la msingi alilouliza Mheshimiwa Getere ni kwamba kama imekuwa hivyo, lakini si kuna watu walikuwa wanasimamia mtihani ule, ilikuwaje sasa hawa waonekane kama kweli wana majibu ambayo yanafanana kwa namna ambayo haiwezekani bila coordination? Ni hatua gani inachukuliwa? Na la pili, mbona mmoja matokeo yake yametangazwa alafu wengine wote walikuwa kwenye ile darasa matokeo hayakutangazwa? Kwanza, kwa upande wa hatua ambazo zinachukuliwa, taarifa ambazo nilizipata jana ni kwamba wako watu 12 wako mahabusu sasa hivi kwa sababu ya kuvujisha mtihani huu, na hao wako mahabusu in connection na shule hii ambayo iko katika mkoa wa Mara, na uchunguzi unaendelea kujua nini kilitokea mpaka hawa wanafunzi wakaweza kuwa na majibu yanayofanana kiasi hicho. Lakini pili, barua zimeandikwa kwa mamlaka ya waajiri wa wale waliosimamia mtihani pale ili wachukuliwe hatua, kwa sababu kama kweli tunaona wanafunzi, natoa mfano wa shule moja ambao actually walivujisha mtihani, walifungua mtihani kabla ya muda, wakawekwa kwenye bwalo la chakula, wakafundishwa ule mtihani, afu akaingia kwenye mtihani kwenda kuufanya, na hiyo matokeo yake yamefutwa, na tunafikiria ile shule kuifutilia mbali, kwa sababu hatuwezi kuruhusu udanganyifu wa namna hiyo. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea kwa shule hii kujua kwamba wale ambao wamekamatwa tumefikia wapi, na wale ambao walihusika kusimamia mtihani hatua gani zimechukuliwa, ili tuhakikishe kwamba tunakomesha mambo haya. Sasa kwa yule ambaye matokeo yake yametoka, kwa sababu kilichosababisha matokeo yale yafutwe ni ile pattern ya majibu ambayo yalikuwa clearly, yalikuwa ni watu walikuwa wamekuwa coach namna ya kujibu yale maswali na wamejibu identically wote kwa pamoja. Yuko mwanafunzi mmoja ambaye kabisa hakufiti hiyo pattern kabisa. Sasa je, alionyeshwa mtihani lakini akaamua kujibu anavyotaka? Hatujui. Je, yeye hakuenda kuonyeshwa lakini akaingia akajibu? Hatujui. Kwa hiyo baraza la mtihani likaona kwamba halina sababu za msingi za kuzuia matokeo ya mwanafunzi huyu mmoja tu. Katika wanafunzi 67, mmoja matokeo yake yametoka, 66 hakutoka kwa sababu hiyo ya basis ya kufanana kwa mtihani. Naomba sana waheshimiwa wabunge wote tusimame kidete sana kwenye swala hili. Tuhakikishe kwamba kwa kweli professionalism ya nchi yetu ni muhimu sana, tukasimamia taasisi kama baraza la mitihani kuhakikisha kwamba linafanya kazi vizuri kwa weledi, na tuliache lifanye kazi kwa kutenda haki. Na nimesema na narudia tena kusema mbele ya bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, kwa wazazi ambao wanahisi kwamba kuna uonevu, tuko tayari kukutana na wazazi hao mahali popote, tuwaonyeshe kilichotokea kwa watoto wao walikuwa wanasoma pale. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa fursa hii.